Ahlan wa sahlan na marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, leo tena tumefika katika kliniki ya Dr. Jafar ambaye anaweza kutueleza zaidi kuhusiana na maradhi ambazo ni infectious diseases, na katika swala letu la leo insha Allah, mpenzi mtazamaji, tutaweza kuangalia kuhusiana na hepatitis. Tutaweza kufahamu nini haswa hepatitis na pia atatuelezea types za hepatitis ni zipi, na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Na kurudi kwako, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Karibu tena Dr. Jafar.
Asante sana.
Naam, tukiangalia swala letu la hepatitis, kunradhi, utuelezee ama umwelezee mpenzi mtazamaji nini haswa inahusiana na hepatitis ama nini hepatitis?
Okay. Asante sana kwa hiyo swali. Hepatitis ni aina ya maradhi ambayo inahusiana na maini. So unakuta kwenye maini kama kuna vitu vinaweza kuumiza maini directly kama infections au kwenye kukula vitu ambao labda vinaweza kuumiza maini au kwenye kupata labda exposure ya vitu ambao vinaweza kuumiza maini kama mara mingi ukipata aina ya chemicals zinaweza kusumbua maini pia. Na mara ingine kitu ambayo inaudhi maini ambayo siku hizi tumeona zimekuwa mingi zaidi ni mambo ya autoimmune disease. Autoimmune disease inamaanisha kinga yetu ya mwili, white blood cells zetu zinapata tabia ya kuumiza sehemu za mwili yetu. Badala ya kutupa kinga na kutulinda sisi, hii yani jeshi, mwanajeshi mwenyewe anatuumiza mwenyewe. So ni autoimmune disease, na autoimmune disease ni aina ya maradhi ambayo pia zimeongezeka siku hizi, na mfano mmoja yao inaleta hepatitis. So hepatitis kwa ufupi ni kitu ambayo inaudhi maini ya mtu. Na maini kama imeudhika, imeumia, iko kwenye hali ya inflammation, na hiyo inflammation sasa itasababisha itaitwa hepatitis. So pia kuna sababu mingi ya hepatitis, kuna autoimmune hepatitis, kuna chemical hepatitis, kuna infectious hepatitis na hali kadhalika.
Okay, shukran sana na shukran sana kwa kuweza kuelezea na kuhusiana na nini aina za hepatitis. Naamini kuna aina ambazo zipo, naamini pia ni common sana sana, mtu utasikia hana hepatitis sawa sawa na mwenzake. Naam, ni kama zipi hizi?
Kweli kabisa. Sasa hayo ni swali kuhusu mara mingi wagonjwa ambao wanakuuliza au wanakueleza kuhusu hepatitis aina yake ni tofauti na ya mwenzake. Itahusiana na infection ambayo inasababisha hepatitis. Infection yani ukiambukizwa na ukipata infection, ukipata mdudu ambayo ikiingia kwenye damu lakini inapenda ya kukaa kwenye cells za maini, itaumiza maini. So kwa mfano kuna virusi aina 7 ya hepatitis. Na kwa ili inarahisishwa kidogo kuelewa ni gani na gani, kuna hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D, hepatitis E, hivyo. So ukiona aina ya hepatitis ambayo tuko nayo yote ni tofauti, kuna virusi tofauti tofauti na namna ya kuambukiza pia kwenye baadhi ni tofauti na zingine, na zingine ni hatari kuliko ingine. So ni muhimu kuelewa haya, na ni vitu ambao mara mingi hatuoni kama vinapimwa kwenye damu. Isipokuwa kwenye upasuaji kuna aina ya hepatitis ambayo ni hatari zaidi, inaitwa hepatitis B. Huwa inapimwa zaidi, lakini hizo zingine mara mingi hazipimwi, na hii ni aina ya infection. Isipokuwa hiyo hepatitis, kuna hepatitis inaweza sababishwa na vidudu vingine, kwa mfano hepatitis ambayo imesababishwa na bilharzia au vidudu vingine vinaingia kwenye maini na kuumiza na kusababisha hepatitis. So hepatitis ni aina mingi, lakini ukiongea kuhusu infection kuna hepatitis hizo ambazo nimetaja A, B, C, D, E na Delta.
Ni muhimu sana kuangalia namna zinaambukizwa na namna ya kuzuia mtu asipate hizo hepatitis.
Na hepatitis. Naam, shukran sana. Na tukiangalia ni vipi hepatitis inakuwa spread, yaani ni vipi inakuwa inaambukizwa? Kwa sababu naamini kuna, umesema kuna A, kuna B, kuna C. Ni vipi zinaambukizwa? Je, ziko na utofauti wa kuambukizwa ama zinaambukizwa na njia ile ile moja?
So hepatitis A inaambukizwa kivyake kwa chakula. So vile mtu anapata cholera, anapata labda typhoid kutoka maji, hivyo hivyo unaweza kupata mtu ako na hepatitis A na atapata labda dalili yake itakuwa kuhara au kuharisha sana. Pia anapata shida kwenye joto na kwa sababu imeumiza maini lazima atapata manjano. So haya yote ataona, lakini yeye kwa choo yake kitu anafanya kwa kuharisha ni anaambukiza mwenzake. So mtu ambao akipata hepatitis A unaweza kuona labda hata mwisho mwisho baada ya siku 14, tunasema virusi haikai muda mrefu kwa mwili, inakuwa self limiting vile tuliongea kwenye hizi vipindi vingine. So self limiting hepatitis A, mtu mwisho mwisho pia labda kama ni mpishi na anapika pia, yeye mwenyewe dalili zake zimepunguka, amerudi kazini, lakini sasa ataambukiza mtu ambao atakula hiyo chakula kirahisi. So inaambukizwa kwenye njia inaitwa fecal oral route. Mtu kwa sababu tumbo yake imeathirika, labda mkono yake akipata hiyo shida, sasa asipoosha vizuri au asipo disinfect vizuri, alafu apike au apeane chakula kwa mtu alafu mwenzake akila, anaweza kupata. Na hii uzuri yake haikai muda mrefu, napata manjano na manjano inabaki kwa siku 14. Ile maini kuwa na udhaifu inaweza baki kwa wiki 6 hivyo, lakini baada ya hapa mtu anapona kabisa na inabaki tu na kidogo labda masharti ya kwenye kukula chakula. Kuna baadhi ya vitu nzito sana kwa maini hautakuruhusiwa, lakini isipokuwa hiyo unarudi kawaida. Hepatitis A ni kutoka chakula unakula. Hepatitis B na C vinatokana kwenye namna ya kuambukiza kwa watu wengi, inakuwa damu kwa damu. Kwa baadhi unakuta kwamba ameambukizwa with sexual intercourse. Wengine kwa sababu ya very few wamesema kuhusiana na mate, mate kwa mate. So but most of the time tunakuta kwamba hepatitis B na hepatitis C na hizi zingine hata D na E tunakuta kwamba ni damu kwa damu. So mtu kwa mfano akiwa anakata na kisu wakati anapika, amejikata. Sasa hiyo kisu imepata hiyo virusi na we hujui, na labda hauta disinfect, hata ukiosha mara ingine haitoki. So kama haijakuwa disinfected vizuri, alafu mtu mwingine anajikata na hiyo hiyo infection, anaweza kupata hepatitis B au labda na blood transfusion, mtu kama damu amepeana kwa mwenzake na hakujua maskini kwamba ako na hiyo virusi, kumbe amemwambukiza mwenzake. Na mara mingi hizi vipimo hizi infections zinaweza kubaki kwa muda mrefu kwa maisha ya mtu. Kwa mfano hepatitis B mtu anaweza kuwa nayo kwa miaka. Mimi nikipata hepatitis B sasa hivi na nisipopima sitapata dalili, labda miaka 40 baada ya leo nikipima maini naona sasa imeanza kuamka, imelala tu kwa mwili yangu miaka haya yote, ikianza kuamka inaweza kusababisha maini kuathirika, mpaka ikiumizwa sana inasababisha maini kuanza na kansa ya maini. Inaweza kuanza anzisha labda mtu maini yake inaumia mpaka anapata kitu inaitwa cirrhosis. So haya yote nitaongea zaidi baadaye, lakini hepatitis B, hepatitis C na hizi zingine zinaambukizwa na damu kwa damu.
Aha. Na mtu ataweza vipi kufahamu labda kimwili kwamba yeye ako na hepatitis? So umesema pia kuna vipimo. Naamini kuna mtu labda akikaa muda mrefu hawezi jua labda ako na ule ugonjwa, lakini amekaa muda mrefu. Ni vipi labda kutakuwa na changes kimwili ya kufahamu kwamba mimi niko na hepatitis ama vipi?
Muhimu sana haya. Unajua Watu kama WHO na United Nations wakati wanatueleza, wanatushauri namna ya kufanya wellness au health checkup. Siku hizi ni kitu very imekuwa kama fashion. Nataka kufanya health checkup yangu. Ni kitu nzuri. Sasa kwenye health checkup unatafuta kitu gani? Kama mtu hasikii dalili yoyote, utampima kitu gani? So kuna hizo vipimo ambao tunafanya kwa ajili ya maradhi ambao havina dalili, havina symptoms yoyote. Unakuta mtu anakuambia niko fit kabisa, kumbe wakati anatembea pale ako na hepatitis B au hepatitis C au ako na pressure iko juu bila dalili au sukari na au pressure au cholesterol, mafuta inapanda. Haya yote ni vitu viko kwenye group ya silent illnesses. Hepatitis B na C ndio common kuliko hizo zingine. Sitaongelea kuhusu hizo zingine sana kwa sababu hazipatikani sana, lakini zikipatikana kuna matibabu, kuna vipimo yake, tunaweza kusaidia. Hepatitis B na C wengi hawasikii dalili kwa muda mrefu, na hata dalili ya kwanza haionekani kama manjano mara moja. Mtu anaipata na inabaki, lakini dalili ya kwanza wakati anafanya hiyo wellness checkup, anaambiwa maini yako inalalamika, kuna kitu, unakunywa pombe? Anakwambia hapana. Unakula paracetamol sana? Hapana. Sasa kwa nini? Tunapima tunakuta labda ako na hepatitis B, hepatitis C, alafu tunaanza kumpa matibabu yake.
Naam, shukran sana. Na tukiangalia je, signs and symptoms za mtu kufahamu kwamba yeye ako na hiyo nini, common signs ambazo watu wamezoea, labda atajua mimi niko na hiyo hepatitis ni kama zipi?
So ni maini. So ikisisimka, like the virus ikisisimka, ikiwa excited, inalala kwanza, ikisisimka unakuta sasa inaanza kuleta dalili. So tuseme miaka 20, miaka 30 nilikuwa nayo na sijapata dalili hata moja. Ikishasisimka, sehemu ya kwanza itaumiza ni maini.
Maini.
So maini ikiumia, kitu ya kwanza utaona manjano, unakuta labda Macho, sio macho, manjano, Mwili inapata rangi ya manjano.
Macho. Ama uso, mwili, ngozi.
You get jaundice. Sasa hiyo jaundice ni kitu ambao inahusiana sana na maini. Mtu akiona ana shida ya labda mawe kwenye gallbladder inazuia, mtu anaonekana kama ako na manjano, amepata yellow coloration, jaundice imepatikana. Sasa hii ni dalili pia ya hepatitis ambayo iko active. Ukumbuke kwamba kuna dalili ambayo haiko, kuna wakati hakuna dalili kwa muda mrefu alafu inaanza. Lakini dalili ya kwanza inaweza kuwa hiyo, amepata yellow, amekuwa jaundice. Ya pili, kwa sababu maini inasaidia sana kwenye digestion, kwenye toxins, mtu anaweza kusikia labda kuwasha mwili yake, yani you feel very itchy, kujikuna kila sehemu unasikia. Unaona mtu anaanza kufura mwili, maji inajaa kwa sababu maini imeumia. So dalili haya yote sio dalili ya hepatitis tu, ni dalili ya maini kuumia. So na toxins kujaa kwa mwili, uchovu ya mwili, joto ya mwili, haya yote ni dalili ya maini kutokuwa radhi, yani haijafurahi na inaleta hizo dalili. Na kwa sababu ya kutokuwa radhi ni kupata hepatitis B, C ambayo imekuwa active kwa mfano.
Tukiangalia daktari, katika vipindi tulivyopita tumeangalia sana kuhusiana na swala zima la maini, kumaanisha maini ni kiungo ambacho muhimu sana katika mwili
muhimu sana, sana sana mno, na tunaitesa sana kwenye hizo fried foods na fast foods na hizo vitu ambavyo tunakula, tunaona ulimi inapenda, lakini mwili inateseka.
Ndio, asante sana. Shukran sana. Na tukiangalia kabla tuende mapumziko, je, kuna treatment ya hepatitis na pia labda kuna vaccines? Maana pia nadhani muda wa nyuma utasikia labda unapewa kitu fulani ili kukinga ili kupatikana na hepatitis. Je, ipo?
Ipo. Na pia ni muhimu sana mtu akishagundulika ako na hepatitis C siku hizi, na hii ni kitu ambayo imetokea tu tuseme miaka 10 kabla au miaka 7 10 kabla, sio zamani sana. Hepatitis C ilikuwa shida ambayo hatukuwa na matibabu.
Ndio.
Alhamdulillah, siku hizi tuko na matibabu kamili.
Kweli.
Mtu anameza dawa ya miezi 6 au miezi 9 ambayo ni ghali. Kupata sio rahisi.
Ndio.
Lakini ushapata na umemaliza, yani umemaliza virusi kamili. So matibabu ni inakuwa na gharama, lakini alhamdulillah at least tuna Uwezo sasa ya kuimaliza, sio kama ya ukimwi na ya vingine. Hepatitis C tunaimaliza kabisa. Kwa hiyo mtu akigundua ako nayo na hajapata dalili, tunaweza kumsaidia maini isiathirike, asipate cancer kwa sababu ya hiyo virusi baadaye, asipate, yani anajitibu kabla ya shida yoyote kutokea. Ni muhimu sana kuifanya hivyo ya hepatitis C. Na kwa sababu tuko na matibabu yake vizuri na inafanya vizuri, vaccine ya hepatitis C hatuna. Hivyo hivyo, kwa sababu ya hepatitis B kukuwa na vaccine ambayo inafanya vizuri sana, ukipewa hiyo vaccine vizuri, kwa sababu inakuja na dose tatu. Siku ya kwanza, ya pili unapewa baada ya mwezi mmoja, miezi 2, ya tatu kwenye miezi 6 ya mwanzo lazima upewe. Ukipewa hizo tatu, ina uwezo wa kukupa kinga maisha yako yote usipate hepatitis B. Yani hata hepatitis B ikija, mwili itaimaliza kabla ianze shida yoyote. So hiyo kinga iko kwenye vaccine ya hepatitis B. Watu kama wanapenda yani wanaogopa kuchukua vaccine, wasipochukua hiyo vaccine wanajiletea chance ya kupata hiyo virusi na kujiletea shida kubwa. So hepatitis B matibabu yake iko, lakini matibabu haimalizi kwa, yani malize miezi 6 na kuacha. Ni mfululizo. Ukishaanza hauruhusiwi kuacha, kama ile ya ukimwi na kama hizo vingine. So kwa sababu ina hiyo tabia kwamba ushaanza hauruhusiwi kuachana na dawa, ni vizuri upewe vaccine ndio usipate hiyo maradhi. Hata kama kuna mtu anameza dawa na anaishi kama kawaida, hana dalili yoyote, kuna chance kubwa achoke kumeza dawa. Wengi wanakuja, nimemeza dawa miaka na miaka, sasa sisikii kumeza dawa, nimechoka kumeza, wacha tu niache
Hasa ufikia wakati labda mtu amepatwa na ugonjwa wa ukimwi, HIV,
Yes, ukimwi na hepatitis B sasa hivyo hivyo.
Inafika muda mtu anachoka, anasema basi sawa, mimi Niache tu.
Niache tu dawa, Kumeza meza meza dawa, wacha nijaribu bila. Fitra ya binadamu ni hivyo. Ukimwambia endelea kumeza dawa maisha yako yote, sio rahisi. Kwa watu, kwa wazee siku hizi wameanza kujifunza zaidi kwa sababu ya maradhi kama sukari na pressure, wanajaribu, wanajitahidi, wanateseka, sio kama wako radhi na hiyo, lakini wanajua sawa lazima. Lakini kama ni kijana na hajazoea kumeza dawa kila siku, mwambie sasa umepata hepatitis B umeze dawa kila siku, atakuwa na shida, hawezi kubali. Ataweza kubali labda miezi kadhaa, akishagundua hii dawa sasa sioni dalili yoyote, anaachana na dawa.
Naam. Shukran sana daktari kwa kuweza kutupitishia.
Sorry, ya mwisho, hepatitis A inaisha yenyewe, hakuna matibabu.
Oh, haina matibabu hiyo.
Inaisha yenyewe. So wakati mtu akipata hepatitis A, kwa sababu ameambukizwa na chakula amemeza, anatumia labda maji ya kutosha ili asiwe dehydrated. Kama ni joto anapunguza joto. Kama ni tumbo kusokota na kuuma, anajaribu kutumia dawa ya kusaidia asisikie hivyo, kupunguza diarrhea, kupunguza kutapika. Baada ya siku 14 inaisha
Inaisha yenyewe. Aha. Si kama B ambayo ni conk na C ambayo lazima.
Hivyo hivyo, Yes.
Shukran sana daktari kwa kuweza kutupitishia kuhusiana na hepatitis.
Shukran.
Naamini katika awamu ya pili tutakuwa na mengi zaidi ambayo umeweza kutuandalia. Shukran sana.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Dr. Jafar umeweza kufahamu mengi kuhusiana na hepatitis. Ameweza pia kututajia aina za hepatitis ambazo ni common sana kupatikana, na akatuambia pia kuna yenye labda huwa ziko nadra sana kupatikana, na pia akatueleza duration ya matibabu yake huwa ni vipi. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha tunazidi kuwa naye daktari wetu ambaye anazidi kutuelimisha zaidi na kutuelezea zaidi kuhusiana na swala zima la hepatitis. Na mpenzi mtazamaji, katika awamu iliyopita tumeweza kufahamu mengi kuhusiana na hilo na treatment yake na vaccine na nini yake, common signs and symptoms. Na katika awamu hii mpenzi mtazamaji, tutaweza kufahamu zaidi na zaidi kuhusiana na ugonjwa huu, na tukirudi kwake tutaweza kufahamu zaidi. Naam, karibu sana daktari.
Asante sana.
Naam, nadhani katika awamu iliyopita tumeweza kujua nini haswa maana ya hepatitis na tukajua pia types zake ni zipi, na katika awamu hii tunataka kufahamu prevention zake.
Kabisa.
How can hepatitis be prevented? Inaweza ili mtu asiwe zaidi labda kufahamu asipatwe na huo ugonjwa, ni vipi mtu anaweza kuzuia?
Very important.
Naam.
Of course. So ukiona kwa mfano tumeongea kwenye awamu ya kwanza kuhusu namna ya kupata hizo vile inaambukizwa.
Ndio.
Na ukishaelewa namna ya inaambukizwa inakuwa rahisi sasa kuprevent. So kwa mfano mtu akijua chakula ambao nakula inaweza kuwa na hiyo infection, labda hepatitis A.
Ndio.
So inamaanisha ninatakiwa nijitahidi sana nisile nje zaidi, nile chakula nyumbani afadhali. Ya pili, niwe makini nikisikia kuna hiyo kama outbreak ya hepatitis A, niwe makini kwenye namna nitatumia chakula, maji isiwe contaminated.
Ndio. Tuweza naam.
Na watu ambao wako nao hepatitis A wawekwe kwa namna ambao hawawezi kuambukiza mwenzake mpaka at least angalau siku 14 ziishe ndio uweze kumruhusu labda mweke kwa chumba moja, na kama kwenye chakula kama ni mpishi apewe kama mwezi mmoja au wiki 6 bila kufanya upishi yoyote, ndio asiambukize kama ashagundulika ako nayo.
Ndio.
So haya yote ni muhimu kwenye kinga au prevention kulingana na hepatitis A. Lakini hepatitis B ni kitu tofauti, haiwezi kuambukizwa na chakula kwa mfano. Inaambukizwa kwenye let's say blood na sexual intercourse. We makini kwenye damu pia. Mtu asiwe anatumia labda visu na labda uende kwenye kinyozi. Vinyozi kwa mfano, kuna watu ambao wanatumia labda wembe ambao imetumika kwa watu wengi, hawana ile tabia ya kuondoa au kutupa wembe kila wanapotumia.
The same same yenye inatumika, ndio. Ndio. Naam.
Ijapokuwa kitu kama wembe haiko ghali, unapata wembe ni shilingi 1 au shilingi 2, sio shilingi like 500 au kwenye kwa hiyo ni kitu ambao labda akiwa zaidi makini, ni kwa sababu labda hajui kwamba hii wembe ambayo narudia kutumia labda inaonekana safi, haina ubaya, labda imeshika virusi ambayo siwezi ona.
Ndio.
So vitu ambao vinaweza kutafanyika ni kwanza kwenye kuprevent isiambukizwe, mtu awe anatumia kama kitu kama kisu aweke ni yake, asigawe na mwenzake atumie alafu mimi nitumie, namsaidia, kumbe labda naweza kujiexpose.
Kweli.
Hivyo hivyo mtu kwenye kinyozi au sehemu wembe inatumika, au kwenye damu, mtu akiwa anataka kupeana damu, watu tunatakiwa kuwa makini sana.
Ndio.
Pia ni muhimu ujue status yako, kwa sababu kama nimepimwa na najua nina uhakika sina hiyo kitu, sina hiyo virusi, najua siwezi ambukiza mwenzangu.
Ndio.
Na kama niko nayo, najua namna nitaweza kujisaidia na kusaidia mwenzangu asipate.
Ndio.
Okay, so ni muhimu sana kupima, na kupima sio kitu ghali wala sio kitu ngumu, ni vitu vya sekunde tu. Unatolewa damu na baada ya dakika 5 unaambiwa hepatitis A, B, C, matokeo yako hauna, shamaliza. Vile tulikuwa nasema B na C haina dalili, so kusema nasikia vizuri siwezi kuwa nayo alafu ukiwa nayo unaambukiza mwenzako, it's not fair.
Kweli.
So ni muhimu mtu pia kupima, pia inaingia kwenye kinga, prevention.
Kujifahamu pia yani.
Unajipima, unaeleza mwenzako apime. Siku hizi kuna tabia nzuri sana, kabla ya kuingia kwenye relationship yoyote, watu wanataka mwenzake apimwe ukimwi.
Ndio. Kweli.
Hivyo hivyo, kwa nini asiwe anahakikisha pia anapimwa hepatitis B, anapimwa hepatitis C, pia tujue kwamba hatuambukizani hizo vitu ambao havina dalili mpaka miaka na miaka baadaye.
Muhimu sana.
Ni muhimu sana.
Ndio. Kweli, kweli.
Na ya mwisho pia ni muhimu kwa, kama inawezekana, inapatikana, kama unaweza kupata vaccine ya hepatitis B, usiogope kuipata, kwa sababu ni vaccine ambao hata haina virusi ndani. Kuna vaccine tofauti tofauti, kuna vaccines ambao vinafanana na hiyo mdudu ambao unataka kinga yake, lakini haina mdudu ndani. Zamani hazikuwa, lakini siku hizi tuna kwenye maabara tunachukua hiyo mdudu, tunaiua, tunaondoa, tunabakiza tu koti yake, ile koti ya virusi. Sasa hii koti ikiingia Inasaidia mwili yetu kupata elimu namna ya kuiua. Sasa tushakupa hepatitis B, ni hivyo, ni coat tu ya hepatitis, haina hepatitis B ndani yake hiyo vaccine. Sasa ukipewa hiyo chanjo unakuta kwamba kinga ya mtu inakuwa mzuri na haina madhara yoyote, kwa sababu hata sio virusi ndani yake, ile coat tu. So it's very safe. Mtu akidungwa vizuri, apewe dozi tatu zote kwa hizo miezi 6, amejipea kinga ya maisha mzima, na mwenzake pia amemlinda, kwa sababu yeye akipata anaweza kumwambukiza. Muhimu sana tujitahidi, kama sijapewa hiyo vaccine nitafute, inapewa bure kwa watoto kwenye hizi vaccines ambayo tunapeana mtoto akizaliwa kwenye hospitali za serikali na za nje, kila mmoja lazima hepatitis B vaccine anapewa. Lakini baada ya hapa, kwa sababu ya utoto, labda mtu kama vaccine yake kama haijatimia vizuri kwenye kinga yake, muhimu sana ajaribu pia kudungwa tena, hakikishe kwamba vaccine yake bado inamlinda. Kama anahitaji booster apewe, asipate hepatitis B, asipate hepatitis C, asipate hepatitis A. Hizi zingine vile nimesema, they are not common. So tusiongeleshe sana.
Naam, shukran sana. Na kuhusiana na vile umeongelea prevention, twende kwa kuwa yani kuna vile labda mtu hajataka kuprevent. If you don't prevent hepatitis hizo A, B ama C, kuzi prevent, je, kuna kitu kitatokea?
Yes. So nikipata hizo maradhi, what will happen? Of course nitakuwa nimeumiza figo, maini. If the liver gets into trouble, ini yangu ni kama ikipata shida, there is a chance that I can get what we call cirrhosis. Especially hasa ukiona hepatitis B na C ambao inadumu. Hepatitis A tumesema siku 14 inaisha, Mara ingine siku 21 inabaki au mwezi mmoja, kwa very rare case situation, sio kawaida, lakini inaisha yenyewe.
Inaisha.
So you get damage, alafu mwili maini inapona. But when it comes to issues of hepatitis B na C, kama ikibaki muda mrefu unaweza kuumiza maini and it damages, it damages, it damages, ifike lengo kwamba maini imekuwa cirrhosed. Sasa badala ya tishu ambayo inaonekana, hiyo sehemu ya maini ambayo inaonekana kawaida imekuwa ndogo au kubwa ndani, badala ya kuwa na sehemu za maini ambayo vinafanya kazi, kuna kovu tu. So nje inaonekana ni maini, ndani ni kovu tu, haifanyi kazi yoyote. So kazi zote 10 za maini, ya kusafisha damu, ya kuweka na kustore proteins ya mwili, ya ku store sugar, sukari pia inakaa ndani, vitamins inakaa ndani, ya kuhakikisha kwamba labda kuna hormones zinasaidia, vingi vitu vingi sana, growth, kile maini ni muhimu sana. Bila maini utapata shida. Sasa kama ni kovu tu, unakuta sasa hakuna protein, hakuna vitamin, hakuna madini, mwili inaanza kufura, moyo inalalamika, kila kitu moja moja unapata shida. Mwisho hata baada ya hapa kuna chance hiyo maini ipate cancer. Ushapata cancer sasa ushajua kitu hatari, kwa sababu hizi cancer mara ingine zinaweza ua mtu, mara ingine zinaweza sababisha, kwa sababu ulitibu na chemotherapy lakini maisha hairudi kawaida. Quality ya life, maisha ya mtu inakuwa very low. So sio mzuri. So kama kuna uwezo wa kukupa kinga usipate cancer, ni muhimu sana uifuatilie, uhakikishe umejisaidia. So it's so important across the period that if you ukigundua kitu kama hepatitis B, tumia dawa yake. Kitu kama hepatitis C, tumia dawa yake. Kitu kama hepatitis B, kabla ya kupata, peana vaccine. So that will really help ili tusipate hizo shida ambazo zinapatikana siku hizi. Tunaziona, lakini kama daktari hatuna nguvu ya kusaidia mtu ashapata cancer na ishafika isha grow na metastasize, ishafika sehemu tofauti tofauti. Sasa unaambiwa, "Samahani sana, siwezi kusaidia kwa hiyo hali, ishachelewa sana."
Kweli. Ni huzuni kweli, kwa sababu mwanadamu asipofahamu mwili wake unaendelea vipi, Kesho unakuta watu tunawapoteza tu kirahisi.
Kweli kabisa.
Naam, shukran sana. Na tukiangalia kuna mtu labda anaweza kaa na huo ugonjwa akae labda yeye tuseme nini, kama tunasema any long term side effects of previous infection, huenda labda alikuwa nini amekaa nao sana, so kuna side effect yake.
Yes, so that's similar to what you have asked. Hizo side effects ni side effects ambao labda tusiongeleshe hizo cirrhosis. Inaweza kuwa pia umeshapata hiyo virusi ndani, na kwa sababu ya hii virusi labda uliumiza figo, maini, sasa kuna udhaifu inabaki. So there is that weakness in the liver. A person says kwa sababu nilipata hepatitis in the past, inaweza kuwa na udhaifu vile gari ikibondeka, ukipata ajali, ukishatengeneza haiwezi kuwa kama vile ilikuja.
Haiwezi kuwa strong kama vile ilikuwa strong. Kweli.
So lazima tutapata something or the other, lakini muhimu sana to prevent badala ya kungojea itokee ni nitibu. Muhimu sana.
Naam, shukran. Are there any diagnosis and assessment concerning hii hepatitis?
Yes. Ni muhimu, ni rahisi sana kupima hepatitis A, B, C. Unaingia kwa maabara 5 minutes unapata matokeo. Lakini ishapata matokeo kuna shida, especially when it comes to hepatitis C, kwa sababu inakuja na subtypes. Sasa hizo subtypes kulingana na matibabu yake, we need to do what we call a phenotyping, a genotyping, sorry, of this virus, ili ujue ni aina gani ya hiyo hepatitis C, ndio tuweze kuchagua madawa. So kwa sababu ni test ambayo ni hazipatikani kirahisi, zinakuwaga ghali. So unakuta matibabu inakuwa ghali sana, but it's important kujua na tuimalize. Even with hepatitis B, unapaswa upime virusi yenyewe kutumia ile namna tuliongea ya PCR. PCR ni kupima virusi, unaweza kukupa idadi ya virusi. So it actually counts for you the number of viruses that are there. Na mtu ambao anameza dawa ya hepatitis B kwa sababu anahitaji, ashafika hiyo criteria ya kumeza dawa. Baada ya kuanza dawa, ni muhimu sana aendelee kupima virusi. Kama virusi iko zero au haionekani kabisa, tumefanikiwa, lakini bado anaendelea na dawa because inaingia kwenye sehemu ya mwili ambao imeacha some templates na hizo templates zinatengeneza virusi. So we have to keep on taking the medicines, lakini unapima virusi, na hiyo kupima virusi kulingana kutumia hiyo PCR haikuwagi rahisi.
Kweli.
Mtu anaweza kukuta kwamba hospitali analipishwa hiyo kipimo kimoja tu 15,000.
Very expensive.
Expensive. So unakuta kwamba mtu labda atashindwa kufanya hizo vipimo vile anapaswa, lakini at least badala ya kupima kila miezi 6, akiweza kukusanya hela afanye kila baada ya mwaka au mwaka moja na nusu, atakuwa amejisaidia sana. So kwenye kufanya vipimo ya hepatitis, hepatitis A hatupimi sana kwa sababu tushajua ishaisha, you are good to go. Lakini kitu kama hepatitis A kuna vipimo, hepatitis B kuna vipimo mara kwa mara ukishapata ambao ni muhimu kufanya, lakini vinabeba gharama. Hepatitis C ukishafanya, ushagundua, ushafanya hiyo kipimo ya kwanza, unarudia na vipimo ambao vitakusaidia kutibu, na ushaanza ushamaliza matibabu uzuri, haihitaji kupimwa mara kwa mara. Kama kuna uhakika kwamba ishaisha. Shida ya hepatitis B haiishi, inabaki hata kama virusi inaonyesha hakuna, iko zero kwa damu, kwa sababu inajificha kwa sehemu ambayo hazionekani, hatuwezi sema imeisha, isipokuwa labda one au two cases kwa tangu tunajua hepatitis B wamegundua kwamba iliisha. Otherwise haiishagi, unaendelea na dawa.
Naam, shukran sana. Na tukiangalia tukielekea kumaliza, challenges in clinical management ya hepatitis iko vipi?
So kitu kama hepatitis A kama utaiacha, especially kwa watoto, maini ikiumia sana na atapike aharishe na asipopewa maji ya kutosha, anaweza kufa. Ingine kitu kama hepatitis B ukiacha au mtu atumie muda mchache dawa alafu waache, anaweza kupata resistance.
Sasa dawa ambayo anapaswa kutumia haitafanya So tena kutafuta dawa ingine inakuwa ngumu.
Haitafanya kazi tena.
Ya tatu, gharama kufanya hizo vipimo ya hepatitis B mara kwa mara.
Expensive.
Hepatitis C pia dawa yake ngumu sana kupata, na ukishapata pia ujue kwamba ni ngumu sana kuweza kubeba hiyo gharama. Mtu anapewa gharama ya kununua dawa tu, hata baada hajafanya vipimo, dawa tu 50,000, 100,000, mara ingine 80,000 ya kosi yake ya miezi 6. So inakuwa ngumu sana kumeza hizo, kupata hizo hela.
Kweli.
So ni ngumu kutibu, ndio maana tunataka kufocus tusipate hizo Prevention.
Prevention. Naam, shukran sana daktari. Naam, tukimalizia malizia, sijui labda kuna kitu ulikuwa unataka kumalizia kabla tuweze kumaliza kipindi chetu.
Mi nafikiri ni muhimu sana watu kutoka hii ujumbe yote ambayo nimetoa wakienda nyumbani kujua tu hepatitis B, C na A ziko na kuna hepatitis zingine ambayo tuliongelesha. Maini ni sehemu ya mwili ambayo inapenda kukaa kimya wakati inaathirika mwanzoni mpaka mwisho. Ukishapata dalili ujue ushafika mbali sana. So ni muhimu kufanya vipimo mara kwa mara. Ni muhimu kujua kwamba mwili yako kama hali yako ni kitu ambao haiwezi kupata shida baadaye pia, sio tu kwa sasa hivi nasikia sawa. Kwa Kiingereza nasema the feel fine syndrome. I feel fine, so sitaki kupima, sitaki kutibiwa, sitaki kuona daktari. Ah, lakini nikipimwa ikigundulika itakuwa shida. Wengi wanakuja sio kwa sababu ya dalili, wanakuja kwa sababu walitaka kusafiri nje ya nchi na sehemu walitaka kusafiri ili wapewe visa ni muhimu wapimwe.
Sana.
So wanapimwa, wakishapimwa ndio wanakuja, nimegundulika niko na hiyo shida.
Ndio.
Kwa nini tunangojea mpaka visa? Na labda ni gharama ya kujua hiyo shida kama iko au sio ni sio kubwa. Hepatitis A, B, C vitu kama 500, 1,000, 1,500, 2,000 unakuta ushapima hepatitis A au kitu kama B, C unakuta hivyo hivyo 2,000, 3,000 umeshapima kimoja moja, shajua haiko basi. Kama iko itibu. So kujua sio ngumu, ile sio mbaya au sio ngumu, ni kitu ambayo lazima tuelewe, tubadilishe maoni yetu kwenye kupima mara kwa mara. Kupimwa na kujua ni mzuri, na ushajua matibabu yake kama iko, ni kama responsibility yetu tujue na tutibu hiyo kitu.
Kama kuambia mtu take responsible of his or her health.
Very important.
Naam, shukran sana, asante sana daktari, na tunashukuru sana kuwa na kipindi hiki na wewe kuanzia mwanzo hadi mwisho, na natumai tutakuwa na vipindi zaidi vijavyo insha Allah, Mungu akipenda, ili tuzidi kuelimisha mpenzi mtazamaji.
Asante sana. Inshallah. Inshallah.
Shukran sana.
Asante, asante kwa nafasi.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Dr. Jafar umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na hepatitis, na natumai utatilia maanani kuweza kutafuta elimu zaidi kuhusiana na magonjwa haya ili kuweza kuepukana kudhurika na magonjwa kadha wa kadha. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema.